Mother Mtata, kila kona wanamjua.
Odi. Odi.
Karibu.
Karibu
Karibu karibu.
Karibu. Sawa, habari.
Safi, karibu sana.
Asante.
Naam.
E bwana mkubwa, mimi nimekuja kama mwenyekiti wako.
Ndio.
Na kikubwa kilichonileta usiku wa jana, nilikuwa nasikia zogo kubwa sana hapa nyumbani.
Usiku wa jana.
Jana. Nilikuwa nasikia zogo kubwa sana. Sasa kuna nini kilikuwa kinaendelea? Maana zogo lilikuwa kubwa sana.
Usiku wa jana kuamkia leo.
Leo Zogo humu ndani kwako.
Ulikuwa unasikia kelele wewe. Wewe hapo wewe bwana. Kelele.
Kelele. Sasa leo nimeona nije kujua shida ni nini.
Zile ni starehe zangu. Nilitoka kwenye starehe huko kilabuni. Kwa hiyo ndio kurudi kusherehekea na wanangu. Kelele wapi?
Kuna taarifa ambazo nimezipata na dondoo ndogo ndogo ya kwamba wewe bwana unatembea na binti wa kumzaa.
Wow.
Hizi taarifa je, zimekaje upande wako? Ni za kweli?
Binti yangu mimi unatembea Sawa.
wa kumzaa naye.
Sasa kabla ya kukujibu wewe walivyokupitishia zile taarifa uliipokeaje wewe hizo?
Kwangu mimi sijazipokea vizuri.
Wewe hapo
kwa sababu ni jambo la kufedhehesha. Ni fedheha kubwa mtu kutembea na binti yako. Kwa hivyo basi mimi nimekuja kama mwenyekiti wako kuja kukuonya mkubwa mwenzangu, hilo sio jambo zuri. Hata jamii ikija kujua jambo hili itakuwa ni fedheha.
Wewe hujapokea vizuri.
Sijazipokea vizuri.
Sasa sikiliza mimi nikwambie. Hizo taarifa mimi nimezipokea vizuri kwanza, afu burudani. Kwani wahenga ule msemo wao waliosema, wewe unauelewa vizuri? Ule msemo waliosema kwamba kifacho mtu chake, wewe unaujua? Si unaujua?
Ndio.
Sasa yule si wa kwangu mimi.
Ndio.
Sasa kinanifaa kile.
Sawa, lakini kijamii sio jambo zuri, hata na si utamaduni mzuri kwa Tanzania mtu kufanya vitu kama hivyo. Yule wewe ni mwanao.
Kile mimi kinanifaa tena safi kabisa, roho nyeupe.
Kwa hiyo inaruhusiwa.
Haya.
Sawa. Lakini mimi nimekuja kama mwenyekiti. Sio jambo zuri.
Mzee.
Single mother Mtata, kila kona wanamjua.
Yaani niko ndani lakini nakusikia unabwata sana. Shida nini? Shida nini?
Hakuna shida. Nilikuja tu kufikisha baadhi ya taarifa muhimu kwa mkubwa mwenzangu. Alafu isitoshe wewe binti bado mdogo, ilibidi utulie, utuache wakubwa tuzungumze.
Oh, kumbe ni hayo. Sasa hapo hapo nataka nikuulize swali. Huyu nani yangu?
Babako mzazi.
Na mimi nani yake?
Mwanawe wa kukuzaa.
Oh. Sasa unataka rais wa kale nani?
Amsubiri mama yako arudi. Ndio sheria. Mambo ya uungwana.
Unataka achepuke ili mumpe sifa mtaani kwamba ni malaya. Sikia mzee. Unaelewa? Ukija hapa uje taratibu. Sawa? Yaani njoo pole pole. Hapa sio kilabuni. Naomba ukusanye virago vyako na utoke. Sawa?
Kwa hiyo mkubwa mwenzangu unafurahia maneno anayosema.
Safi. Nenda waambie akupe taarifa zingine.
Haya baba.
Single mother Mtata, kila kona wanamjua.
Haya.
Upande wa pili, baba ni kawaida kulala na mwanae wa kumzaa, yani mtiti juu ya mtiti. Mganga naye anamwogopa kisukari, ambaye ndo single mother mwenyewe.
Upande wa pili, baba ni kawaida kulala na mwanaye wa kumzaa, yani mtiti juu ya mtiti. Mganga naye anamwogopa kisukari, ambaye ndo single mother mwenyewe.
Jamani.
Aya!
Wewe si mwanaume. Haya, endelea kuongea.
Basi huko achia.
Wewe si mwanaume.
Naua. Tulia sasa. Naua! Naua huku jamani.
Unajifanya unajua sana wewe.
Naua! Naua huku.
Zoea wewe.
Naua! Naua huku.
Wewe si mwanaume kweli?
Naua!
Nakwambia.
Naua huku.
Mwanaume kweli?
Jamani naua! Naua huku. Naua! Naua!
Wewe dada vipi wewe? Wewe dada mwache bwana.
Msiniforce nimeambia.
Nini?
Msiniforce kwa simwachi.
Huyu anaua na uliwa.
Mwachie kwanza.
Sasa analalamika anaua yuko chini. Nyie vipi? Eh? Mbona mnatuchanganya? Eh? Mnatushangaza nyinyi? Mbona mnatushangaza hawa?
Nyinyi wanandoa ni watu wazima kabisa nyinyi.
Bora uniache tu kwa
Na hapo bado.
Nyie vipi? Kama mchawi.
Wewe.
Si huyu hapo. We mzee. We mzee. Kashajikojolea. We mzee. We mzee.
Hebu kwanza ngoja shoga yangu kwanza subiri. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba chumba unachotaka kunipeleka huyu ndo mwenye nyumba?
Kwa huyu ndio.
Hapana. Siwezi kupanga kwa huyu baba.
Yaani wewe kisukari hujui unanichanganya. Yaani umenitoa huku mkuku mkuku, nataka chumba, nataka chumba, nimekuleta kwa huyu mzee. Sasa unaniambia wewe sitaki chumba, unataka nini sasa?
Shikilie. Jishikilie nakwambia. Oh.
Kali pilipili.
Kuna nani?
Yaani wewe dada, Tunduma wenzako wanavaa pini isiondoke, wanashikwa na mabega. Uone nataka kuchukua na mkono.
Yaani unashika vidole, wewe dada mchawi nini wewe?
Wewe utakuja kuniua. Umeshanifanyia sio kitu kizuri yani. Yaani tugombane vyote, piga sehemu zote, sio sehemu kama hii.
Nachoka mimi. You something about now. Mna friji sana hapa. Yaani huku yani. We dada, mwenzako ukimtoa huku heshima ya mwanaume yote inashuka. Anaonekana upande wa pili taji. Wewe. Shida nini bro hapa?
Yaani changamoto najua yani nashindwa hata kuelezea yani kwa sababu ukiangalia hata ingekuwa wewe ingekuwa ngumu yani. Mimi jana ametoka amerudi leo asubuhi na kuacha jana na wiki ya pili.
Wiki ya pili?
Yaani tendo la ndoa sipate.
Wiki mbili. Wiki mbili.
Afu mkeo baba.
Sio kimada, mkeo wiki mbili akupi tendo la ndoa.
Kweli?
Huduma upati. Shida nini?
Hivi jana ulikuwa wapi?
Nimekwambia imara kwa baba au kipi ambacho hujakielewa?
Eh? Kwa baba. Mama. Kwa baba. Kwa baba. Hey, mbona tuna baba zao?
Nakuheshimu. Nakuheshimu kakaangu, sitaki nikuvunjie heshima.
Ila kwa baba.
Na wewe bado hujamalizana.
Bro, chunga kila siku kwa baba, mtoto mdogo kwa baba.
Watoto wadogo.
Wanasemaga kimfuata mtu chake.
Sema na wewe, angalia. Kiatu cha mtoto, mguu wa mtu mzima. Nengeneka.
Awe.
Afu wewe blaza, nilitegemea wewe Yaani kuwa ndo wewe unaua. Kumbe unasema unaua, kumbe ndo unauliwa. Angalia kuchukua watoto wadogo.
Doda, yaani huku kuna samani. Watu hizi hazi.
Hem, tutoke bwana asubuhi kwanza.
Single mother mtata, kila kona wanamjua. Upande wa pili,
Nisikize nikwambie shoga yangu, naomba heshimu maamuzi yangu. Siwezi kupanga chumba kwa huyu baba, naomba nielewe basi.
Tena wewe kisukari usinitibue. Alafu siku nyingine ole wako unisumbue.
Baridi tu. Una ulijualo ndio maana unaongea yote haya. Wewe
Wewe mzee.
Unataka kuniibia? Unataka kuniibia? Unasemaje? Niache yale.
Mbona kimbia?
naomba tuondoke shoga yangu. Naomba tuondoke.
Twende wapi?
Tuondoke nyumbani au?
Yaani wewe siku nyingine. Twende.
Bado poa tu.
kila kona wanamjua. Upande wa pili, baba ni kawaida kulala na mwanae wa kumzaa, yani mtiti juu ya mtiti.
Sasa unaondokaje hivyo? Mbona haraka haraka? Nisikilize kwanza, mimi bwana naongea bado naongea bado unaondoka vipi? Kwani unaenda wapi?
Lakini mume wangu wewe ni mbishi, tatizo lako ni mbishi sana, mbishi tu. Sasa mimi sina kwambia naenda kwa baba mara moja, akanipigia simu ana dharura. Hapo kosa langu nini? Naenda narudi, kwa nini naenda kaa huko huko mume wangu?
Sasa kati ya baba na mimi nani muhimu zaidi sasa wewe unavyofikiria?
Mume wangu wewe unajizima data kweli. Sasa yani wewe unajilinganisha na babangu kweli? Mwenye majukumu zaidi hapo ni nani? Si ni babangu mimi? Mwacha hizo basi. Ha?
Baba alikuwa kwa wakati ule ambao bado wewe ni mdogo. Sasa hizi wewe uko chini yangu mimi. Ratiba zote alikuwa zitoke kwangu. Mbona unanifanyia hivi?
Oya mwanangu.
Umenikuta vipi? Mbona sikuelewi?
Wewe kaa kimya. Kaa kimya. Hivi unajikuta nani? Wewe nisikilize nikwambie mtoto. Wewe bingwa kutembea na bwana za watu, si ndio? Sawa?
Yaani sijakuelewa mpaka dakika hii.
Oya, fumba mdomo.
Wewe dada vipi? Mbona sikuelewi? Yaani unakuja tu yaani unakuja tu unavamia vamia watu sio wajua. Haya, nisikilize. Ongea nenda kwenye point. Yaani bado sijakuelewa kabisa yani.
Na kuonea huruma sana mdogo wangu. Nisikize nikwambie. Njia anazopita kisukari waga apiti mtu mwingine yoyote. Wana ninayotembea naye mimi, waga atembei na mtu yoyote. Labda niwe nimeachana naye na kwa taarifa maalum nikupe taarifa. Sijui unanielewa?
Sikia mume wangu. Mimi nakupenda, sawa? Naenda tu mara moja na wahi kurudi. Sawa baba?
Fanya kitu kimoja. Acha umenitimizia kila kitu. Alafu baadaye mimi nitakuruhusu uondoke. Au tutaondoka wote mimi na wewe.
Subiri kwanza. Wewe ina haja ya kwenda kwa baba. Sawa. Mimi nikienda inatosha, nakuwa nimeshakuwakilisha. Kwa cha msingi, mimi ninapoenda huko sichelewi. Nawahi kurudi. Na nikirudi najua nitafanya mambo yangu yote. Vyote na kutimiza utakavyovitaka babangu, sawa? Jali. Nawahi kurudi. Na kama ikitokea nimechelewa basi nitakupigia simu kujulisha. Please.
Mume wangu bwana. Kwani unakuwa na kichwa yaani au kichwa kigumu? Kwa nini? Ah, bwana mimi naondoka zangu.
Sio kwambia usiende.
Ah, baadaye bwana.
Kila kona wanamjua, upande wa pili baba ni kawaida kulala na mwanaye wa kumzaa, yani mtiti juu ya mtiti. Mganga naye anamwogopa kisukari, ambaye ndo single mother mwenyewe.
Nisikize nikwambie. Bwanangu mimi huwezi kutembea naye wewe hata siku moja. Sasa stop, kadi tatu. Unicheza mwenyewe.
Nisikilize. Yaani ulichokiongea tena sijakuelewa.
Wewe mimi siongei na
Wewe dada vipi?
Oye, wewe unanijua vizuri unanisikia? Achia, achia. Unanijua mimi unanisikia? Mshenzi.
Single mother mtata, kila kona wanamjua. Upande wa pili baba ni kawaida kulala na mwanaye wa kumzaa, yani mtiti juu ya mtiti. Mganga naye anamwogopa kisukari, ambaye ndo single mother mwenyewe.